Naitwa Wakili Recho Sadiki, ni katibu wa BAWACHA kanda ya Kaskazini, na leo nimekuja kwa mwaliko maalum wa kutoka kwa mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wa Manyara, kiongozi Regula Mtei, pamoja na mwenyekiti wa chama wa mkoa huu Bwana Matayo, ambao walinialika kuja kwa ajili ya kufanya uzinduzi wa siku ya wanawake duniani katika wilaya ya Hanang. Kwa leo nimekuja hapa, nimekutana na wakina mama wa kutosha sana na tumekuwa na mambo mengi ambayo tumeweza kuzungumza, lakini hasa hasa kuhusiana na kauli mbiu yetu ambayo imesimamia kwenye harakisha usawa wa kijinsia kwa maendeleo endelevu, ambayo ndio kauli mbiu yetu kwa mwaka huu, na pia kuzungumzia kuhusu maandalizi yetu ya kwenda siku ya mwanamke duniani Dar es Salaam ambayo itafanyika tarehe 8 mwezi wa 3. Nipende kuzungumzia hili. Kuharakisha usawa wa kijinsia tunamaanisha usawa wa kijinsia katika nafasi mbalimbali, katika fursa mbalimbali kwenye nchi yetu ambazo tunazisimamia, lakini sisi tunazungumzia sana fursa ya kushiriki siasa. Tunasema kwamba wanawake tuna haki ya kupata nafasi sawa katika siasa, lakini nafasi hii itawezeshwa pale tu ambapo sheria zetu zitaweka miongozo sawa ya kuwafanya wanawake hawa kuwa na nafasi sawa kwenye competition ya kisiasa, kwenye kushiriki siasa. Maana yake ni kwamba tunapozungumzia kauli mbiu ya chama ambayo imetoka ya kwamba no reform no election, tunataka sheria zifanyiwe marekebisho ili tuende kwenye uchaguzi. Na bila marekebisho hatuwezi kwenda uchaguzi. Kwa nini tunakataa kwenda kwenye uchaguzi na sheria za zamani? Ni kwa sababu tayari zinatupa matokeo ambayo yapo kwamba CCM watashinda kwa asilimia 98 kama ambavyo wamefanya kwa uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa tunakataa hilo na tunasema kwamba tunataka sheria zifanyiwe marekebisho ili tuwe na uchaguzi kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba. Haki ya wananchi ya kupiga kura iwe wazi kwa mujibu wa katiba, ili kwamba watu wanapoenda kwenye sanduku la kura basi haki itendeke. Na ndio maana tunasema mwanamke tunasema usawa wa kijinsia uendane sambamba na sheria kutoa usawa huo kwa wanawake kushiriki uchaguzi ambao uwe haki na sawa kwa kila mtu. Kwa hiyo ndilo tunalolisimamia. Mimi niseme kwamba rais anawajibika kuhakikisha kwamba Tanzania inafanya uchaguzi na sio uchafuzi kama ambao unafanyika. Ni rais mwanamke ambaye yupo, anapaswa kujua kwamba uchaguzi wa kumchagua yeye kuwa madarakani, kama atashinda, basi ahakikishe kwamba kabla hatujaingia kwenye uchaguzi na wanawake wengine wengi wanataka kuingia kwenye uchaguzi, fursa hiyo ipatikane kwa kila mwanamke. Si kwa yeye tu kwa kutengeneza sheria ambazo zinawabeba upande mmoja, lakini kwa kuhakikisha kwamba sheria zinawabeba wanawake, zinakuwa sawa, kwamba wanawake wote wanaweza kushiriki kupata nafasi za kufanya siasa. Kwa hiyo wanawake wapewe nafasi ya kufanya siasa zenye haki kwa kupewa sheria zilizo nzuri. Na yeye kama rais anaweza kulifanya hili. Akiamua anaweza kulifanya hili. Anachotakiwa kuwa nacho ni dhamira ya kusimamia na kuhakikisha kwamba sheria zinafanyiwa marekebisho ili kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika kwa haki kwa kila mwananchi wa nchi hii.
Majina yangu unaitwa Regula Rafael Mtei, ni mwenyekiti wa Baraza la Wanawake mkoa wa Manyara, lakini ni mwenyekiti wa wilaya ya Hanang Chama. Kuhusiana na swala la uchaguzi na madhila yaliyotupata sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuanzia 2014, tumejitafakari vya kutosha kama chama, lakini kama wahusika, kama wanawake ambao ni waathirika wakubwa, pale ambapo tunahitaji viongozi wanawake wenye sifa za kutuongoza na kutuletea maendeleo, wanakosa fursa kwa sababu tu ya chama cha CCM kulindwa na vyombo vya dola, walimu kutumika vibaya kwa ajili ya kuingiza kura. Tumejikuta tunashiriki uchaguzi haramu na sio uchaguzi wa kidemokrasia. Na kama wanawake, chama chetu kimekuja na msimamo wa no reforms, no election. Tupo nyuma ya chama chetu, tunakiunga mkono asilimia zote. Na sisi tunasema pamoja na chama chetu, kama reforms hazitafanyika, uchaguzi hautafanyika. Sisi wanawake tunasema na hatutanii, tunaanzia huku chini. Uchaguzi hautafanyika kama mabadiliko hayatafanyika. Huu ndio msimamo wetu, na tutakwenda kwa kila mwanamke wa Tanzania kumweleza yeye ndo anayekosa dawa hospitalini, Yeye ndiye barabara mbovu, akipakiwa kwenye gari anaenda kujifungua, anaweza kaumia kabla ya kufika hospitali. Tunataka tuzungumze na mwanamke ambaye anaambiwa umeme au anaambiwa gesi itakuwepo kila mahali, anapikia kuni na anapikia mkaa ambao tunakamatwa na kukatazwa kukata kuni misituni. Fursa katika nchi yetu ni kubwa sana. Fursa ni nyingi mno. Na ukitaka kuziona hizi fursa, kila jambo ni siasa. Na siasa inapaswa kuwa siasa safi. Tukienda kwenye siasa safi, tukapata viongozi walio bora. Hawa viongozi walio bora watatuongoza kupitia katiba, watatuongoza kupitia taratibu. Na jinsi watakavyotuongoza kupitia taratibu, maanake wataajiri watu wenye sifa na viwango vya kutosha. Watu wenye sifa na viwango vya kutosha wataweza kuweka mpango mzuri eneo la elimu, eneo la afya, maanake tutapata watumishi halali na wenye sifa watakaotupa huduma. Lakini uzalishaji utakuwa rahisi kwa sababu watakaopewa hizi fursa watakuwa ni watu wenye uwezo na uelewa wa kutosha. Maana yake kazi itaenda vizuri, huduma itapatikana vizuri, gharama itakuwa rahisi. Binafsi kabisa nimeanza na wanawake wa jimbo langu la Hanang', lakini nimezunguka katika majimbo yangu, nimeanzia na jimbo la Mbulu vijijini kwa ajili ya kuwaeleza wanawake kuhusiana na swala la kujitambua. Wanawake wanaweza kufanya mambo mengi, na hakika kwa mwanamke anayejitambua, maanake familia yote itakuwa iko vizuri. Kwa hiyo tunakwenda kuzungumza na wanawake kuitambua haki yao kama wananchi wa Tanzania, kwamba kila mmoja anastahili kuwa Mtanzania sahihi na anayestahili kupewa haki sahihi. Kwa hiyo kupitia hii siku ya mwanamke tumeenda kuwazibua masikio wanawake wa Tanzania, kuwafungua macho, kuwaambia kwamba haki ya uchaguzi ambayo iliporwa kwenye serikali za mitaa, kina mama wengi kwenye ule uchaguzi, wengine hata majina yao hayakurudi. Sasa tunawaambia tatizo letu ni mifumo ya uchaguzi. Twendeni sote, wanawake wote, twendeni tukadai mifumo bora ya uchaguzi. Na tunamtumia ujumbe Mama Samia, ye kama mwanamke ajue sisi ni wanawake wenzake tunaoteseka, ni Watanzania. Tunamwambia hivi, atimize majukumu yake kama alivyoahidi, kama chama chake kilivyoahidi, kwa sababu fedha zinazotumika ni za kwetu, ni kodi zetu, ni jasho letu. Yeye ameomba majukumu na akayatekeleze.